Marathon Chemususu Dam walizindua mbio hizo jana katika Talanta Plaza jijini Nairobi. Tuungane na mwandishi wetu wa spoti Florence Simiyu na hizi na taarifa zingine kutoka viwanjani.
Mbio za Chemususu Dam zilizopangwa kufanyika Novemba huko Baringo, Elgeyo Marakwet zilizinduliwa katika Talanta Plaza jijini Nairobi, huku waziri wa masuala ya vijana, uchumi wa ubunifu na michezo Kipchumba Murkomen na mlezi wa mbio hizo Mheshimiwa Musa Sima wakiwa miongoni mwa waliohudhuria. Murkomen alisisitiza umuhimu wa tukio hili katika kukuza uhifadhi wa mazingira, amani, umoja na ukuzaji wa vipaji. Mbio hizi zinalenga kuongeza uelewano kuhusu masuala ya mazingira na kufadhili miradi kama vile kujenga miundombinu kwa shule ya msingi ya Chemususu, kupanda miti 20,000 kila mwaka na kuunga mkono mpango wa rais wa miti bilioni 15.
To further support talent development, we have embarked on a comprehensive sports infrastructure inspection and rehabilitation plan, bringing improved facilities closer to communities. These investments ensure that athletes have safe, accessible, and professional grade spaces to train and compete, creating a strong foundation for Kenya's future champions.
Zawadi ni pamoja na shilingi 250,000 kwa mshindi na washindi 10 wa juu katika kila kitengo watapata malipo. Tukio hili pia linatolea huduma za matibabu, taulo za kike bure na shughuli za upandaji miti. Wadhamini walichangia jumla ya shilingi milioni 5.7 ikiwa ni pamoja na msaada kutoka kwa Benki ya Taifa ya Kenya, Mozzart Bet na benki ya Sidian. Nikiripotia safu ya spoti runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.